Wenzangu za kata katika kufanya usafi hospitali yetu ya Chamazi. Tusiishie hapa.
Taasisi ya Jicho la Tanzania ya Chamazi wilaya Temeke mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na chama cha kusaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu CCW kata ya Chamazi pamoja na Komheswa na kamati ya usafi wa mtaa wa Msufini wamefanya usafi katika zahanati ya Chamazi. Akizungumza baada ya kumaliza kwa zoezi hilo, katibu wa Jicho la Tanzania wilaya Temeke Hawa Omar anasema lengo la usafi huo ni kuhakikisha kuwa maeneo yanayotolewa huduma za afya zinakuwa na mazingira wezeshi na rafiki kwa watu wanaofika kufuata huduma katika zahanati hiyo.
Na niwashukuru sana kwa kujitoa kwenu. Huu ndio uzalendo, na si kwamba tutaishia tu hapa kwenye kata ya Chamazi, tunaendelea kuzunguka. Ndio maana leo tuna wenzetu wa kutoka Makangalawe wako hapa, wamekuja kutuunga mkono.
Akizungumza kwa niaba ya mganga mfawidhi zahanati ya Chamazi Dr. Raymond Juma anasema kuwa zahanati hiyo ipo tayari kushirikiana na taasisi yoyote ambayo itakuwa tayari kutoa mchango utakaosaidia kuleta maendeleo katika kituo hicho.
Niwashukuruni wadau wote ambao mmeshiriki leo kwenye hili zoezi la usafi. Kianza na Profesa, lakini na Jicho la Tanzania na wadau wa CCW.
Yes.
Niwashukuruni sana, niwaombeni jambo hili liwe ni endelevu, lisiishie leo, lisiishie zahanati ya Chamazi, ila linaweza likatembea zaidi kwenye taasisi zote ambazo zina uhitaji wa namna hii hapa. Kwa hiyo niwaombe, tuko pamoja kwa siku zote, lakini pia msisite kutushauri. Na pale tutakapowahitaji kwenye kampeni mbili tofauti tofauti, leo tunaweza kuwa kwenye usafi, lakini kesho tukawa kwenye zoezi lingine. Sasa kama wadau mnaweza kuwa na mchango ambao unaweza ukaboresha jambo. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa zoezi lenu la leo kujitolea kuja kufanya usafi hapa kwetu. Ni jambo zuri, tumefurahi. Lakini pia niombe samahani kwa sababu tumechelewa, tulitakiwa tushiriki wote. Kwa hiyo naombeni samahani kwa hilo, na huu ushirikiano usiishie leo, uendelee.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Salum Kambi Msoma amepongeza juhudi zinazofanywa na asasi mbalimbali zinazofanya kazi katika mtaa wa Msufini, huku akisisitiza haja ya kujitolea katika majambo mbalimbali ili kuongeza ari ya uzalendo kwa taifa.
Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha zoezi letu hili la usafi kwa siku ya leo kwa ushiriki wa pamoja kati ya Jicho la Tanzania, CCW, Komuheswa, Kamati ya Afya, Zahanati ya Chamazi, lakini pia na wananchi kwa ujumla wake. Kikubwa mimi niseme niwashukuru kwa niaba ya Bodi ya Afya ya Zahanati ya Chamazi na kwa niaba ya wakazi wa mtaa wa Msufini, niwashukuru kwa zoezi la leo la kufanya usafi kwenye zahanati yetu. Swala la kujitolea kama alivyosema mwenyekiti katibu wa Jicho la Tanzania wilaya ya Temeke kwamba linaamsha hali ya uzalendo. Kwa hiyo nami niwapongeze, lakini pia niwashukuru Jicho la Tanzania kwa kuona kwamba kwa kata ya Chamazi, zahanati ya Chamazi ndio kuwa sehemu ya kwanza la kufanya tukio lao la kufanya usafi. Naamini litakuwa ni mazoezi endelevu na karibuni kwa mara nyingine, isiwe kwenye zahanati, lakini kama mashule, kama sehemu nyingine yote ambayo mtaona kuna haja na umuhimu wa kufanya zoezi iwe la usafi ama jambo lingine lolote kwenye mtaa wetu wa Msufini, tunawakaribisha sana. Kikubwa ni washukuru na niwatakie heri katika kufanikisha haya majukumu na hasa kwenye zoezi la kujitolea.
Kwa upande wake, kiongozi wa CCW kata ya Chamazi Privatus Kushunga pamoja na kiongozi wa Komheswa wanasema kuwa wapo tayari kuunga mkono juhudi za maendeleo kwa kuwa zinakwenda sambamba na malengo ya taasisi zao.
Na sisi kama CCW kata ya Chamazi tumeona tusiwe nyuma, tumeamua tushiriki pamoja na wenzetu Jicho la Tanzania, lakini kamati ya afya ya mtaa huu, wananchi wa mtaa huu walitupa hizi taarifa Jicho la Tanzania kwamba watakuwa Chamazi kwa ajili ya kufanya usafi, na hawaishi Chamazi, wamesema wataenda kata kwa kata wilaya nzima ya Temeke, na sisi kama baadhi tutawakilisha kwenye hizo kata zingine. Hili jambo kama alivyosema daktari ni jambo endelevu na jambo zuri, na sisi tunaliunga mkono. Tunamuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Mama Samia Suluhu. Tunashukuru sana, karibuni wote.
Tulipopata taarifa hii tukasema tushirikiane na wenzetu na Jicho Langu pamoja na CCW pamoja na hospitali yetu ya Chamazi kwa ajili ya kufanya usafi.
Nashukuru kwa ushirikiano kama alivyosema katibu wa Jicho Langu, tusiishie hapa kwa sababu huu ni uzalendo, huu ni umoja. Lakini tukiangalia kimazingira hapa tulipofanya usafi, kuna sehemu tumebakisha vipolo, sio mbaya. Next time pale tulipoachia tukaja tukamalizia. Mimi nasema tu kwamba umoja ni nguvu, tuendelee kupendana.
Mbali ya zoezi hilo la usafi, taasisi ya Jicho la Tanzania imepanga kufanya mazoezi mengine katika kata zote zilizopo ndani ya wilaya ya Temeke. Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Kutoka Chamazi, wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam, Mwarabu Mmadi, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.